Bwokobeka rigena ri'oboroso ase obwagachi bwe dispensary ya Riokindo nigo ochakiwa bene rituko ria rero ase edispensary eywo oywo oragwa nomo president bwe field eywo Pastor James Ondabu nabo igo omo ACC bwe ensemo eywo Joseph Maina. Gokwana omo ACC oywo nigo ateba buna mbache koenekia siasa chiabekirwe ensemo ase nyagetari eywo erio nario erakine nabo igo koirera obokoreri obuya ase dispensary eywo.
Is Joseph Maina Thuita, the Assistant County Commissioner in charge of Kenyenya and Magena divisions. And we are here to lay the foundation stone for the expansion of Riokindo Health Center. As you are aware, Riokindo Health Center is a health center that was started way back in 1948. So it should have been a big dispensary by now. But because of maybe inter society conflicts, the hospital has not been, the dispensary has not been able to pick up. But as of now, we are all in agreement that we are going to work together and we are going to put all politics and all conflicts apart, and we are going to make sure that the dispensary picks and is operational, and the people of this area are going to benefit from the health facilities.
Ni Mchungaji Ondabu James. Mimi ni mwenyekiti wa kanisa la Wasabato hapa eneo la Kenyenya, inaitwa South East Kenya Field. Siku ya leo tulikuwa na sherehe ya kuanzisha jengo mpya katika Riokindo Health Center. Tunaanza kuanzisha jengo ambalo litakuwa na maabara ya kisasa, pharmacy ambayo ni nyumba ya dawa na theater, pamoja na morgue ambayo pia itakuwa inasaidia mgonjwa akizidiwa, kama amelala anawekwa kidogo kabla ya kupelekwa katika mochari kubwa. Kwa hivyo katika siku ya leo tumekuwa na wageni, tulikuwa tumemwalika DCC wa Kenyenya pamoja na President wa South Kenya Conference kuja kushuhudia katika sherehe hii pamoja na wageni wengine na watoto wa nyumbani hapa na washiriki na choirs. Kwa hivyo jengo hili litaenda katika stall building mbili. Tutakuwa na ground floor ambayo ni phase 1, tutakuwa na first floor na second floor. Jumla ya jengo estimate yake ni 12 million.